Mahali shoga yangu liko njiani linakuja. Yaani hapa ninavyokuambia sina moja wala 11.
Mimi niacheni tu. Yaani hapa nimeloa ninavyowaambia. Nakaribia kuingia mwezini kabla ya tarehe. Nilipokuwa kielele mbele mbele dada yenu. Kamchambe mimi ndio wa kwanza nikifika nafanya kumfanya hivi wifi yangu yule. Mara nimemfanya hivi, mara namsema hivi. Mimi nikitumwa naenda tu mgumba mgumba. Haya mwenzangu kazaa.
Maanake nacheka sio kwa furaha, yani furaha haipo, huzuni haipo, kutahaya
Vipi kuhusu nini? Kwanza adabu ya wapi unaingia na viatu vyako ndani? Ushawahi kusafisha humu ndani?
Afu unajua mtoto siku hizi unajua unadharau sana. Unajua unadharau. Afu utambue kabisa unaongea ujue ni kaka wako. Kabla hujazaliwa, sawa? Hii nyumba mimi nimeshiriki kujenga. Kwa hiyo mimi nina hiari niingie na viatu au usiingie na viatu. Mtoto mdogo tu ulivyojua ulivyoanza kujua wanaume wako ndio unaleta dharau humu ndani.
Kaka, sitaki maneno na wewe. Tena usiniharibie siku. Umenielewa wewe? Usiniharibie mudi kabisa. Sawa? Sitaki.
Kwanza mama uko wapi?
Kwani mimi natembea naye mfukoni?
Mwa dharau zako ujue. Yaani wewe ipo siku tutakunyonga, wewe subiri. Mama!
Watu na ndoa zao mjini.
Mama!
Oh. Nani tena huyo?
Ah, mama.
Baba za huko.
Salama, shikamoo.
Mara vipi hali?
Salama, kwema?
Kwema za huko.
Huko salama tu.
Na za huko takako.
Tunamshukuru Mungu huko wazima. Sijui huko.
Salama sisi.
Habari za safari?
Nzuri, karibu.
Ah, sana.
Karibu sana.
Sawa mama.
Karibu.
Asante.
Haya, niambie za huko.
Ah, huko salama tu mama.
Tena ni sasa hivi nilikuwa nataka nitoke.
Ulikuwa toka?
Niambie.
Ah, fresh tu.
Nimepata tetesi umeoa mwanangu. Ni kweli?
Ni kweli mama yangu nimeoa. Kwanza nisamehe sijakupa taarifa.
Kwa nini usitusubiri?
Ah, ni kweli lakini nisamehe mama.
Nishakusamehe. Haya, niambie umeoa ukoo nani?
Ehe. Kwa mzee Mdoe.
Mzee Mdoe? Mzee Mdoe huyu huyu ninayemjua mimi, mgomvi wangu.
Ndio huyo huyo mama.
Umemuoa nani pale?
Na yule Samanya.
Samanya?
Ndio.
Yaani umekosa wanawake wote umeenda kumuoa Samanya. Kweli nimeamini kakaangu wewe katika shule ulifeli na akili za kuzaliwa pia huna. Mama, unamjua Samanya mwenyewe? Humjui msichana fulani hivi.
Si pale kwa mzee nani?
Akipita ajibenua binua uso wenyewe hana. Humjui? Sasa ngoja nikuambie mamangu. Huyo msichana kwanza ukoo wao. Yaani achana huo ugomvi wenu, nasema tu ule ukweli. Ukoo wao una nuksi, mabalaa, gundu, kila uchafu kwa kwenye ule ukoo. Leo hii amekuja kwenda kuzama kwa yeye.
Afu nisikilize mtoto. Mama mwambie mwanao jua anadharau jua.
Usiambiwe. Mama, ngoja nikwambie. Yaani kama ulikuwa hujijui jiandae. Yule msichana cha kwanza ni kubwa kuliko ni mgumba. Upo. Alafu isitoshe yule msichana aliolewa kabisa. Dar es Salaam kaolewa, akaachika. Tanga kaolewa, akaachika. Wewe uone kama ana gundu? Leo tuenda kutuletea mwanamke kama yule awe wifi yangu humu ndani.
Afu mama, hebu mwambie mtoto wako.
Mwanangu, lakini yule msichana kama ni ukoo ule sio ukoo mzuri. Kama ukoo ni ule sio ukoo mzuri mwanangu.
Mama, hivi namuelewi mwanao? Yaani anataka tuletee sisi balaa kwenye familia hii. Akaona akawae kisirisiri asituambie kwa sababu tutamsema. Tunakuambia ukweli. Huyo mwanamke Sijui ni mara tatu, unayojua mimi ni mara mbili. Lakini unaambiwa kachika zaidi ya hiyo mara mbili. Haya tu kama utadumu naye huyo msichana.
Alafu nisikilize kwa makini, sawa? Mimi ndio niliomuoa, sawa? Na mimi ndio ninomjua. Wewe wamjua, wewe ndio unaolala naye.
Eh? Kwa hiyo mali unataka asichukue nani wakati wewe ndio unataka kumuongoza huyo?
Tatizo mama wamdekeza, wamdekeza huyu.
Nisikilize mama yangu. Naomba unielewe mama yangu, sawa? Mama nielewe.
Hapana. Kama umeoa pale, hapana. Mimi simuhitaji.
Mama nisikilize. Sawa, najua humuhitaji. Sawa. Ugomvi wenu nyewe wazazi hoingiliani kwa watoto.
Tatizo sio tatizo, sisi sio wagomvi.
Umenielewa?
Umenielewa?
Sasa kumbe tatizo nini?
Hata kama nina ugomvi nao, hata kama nini, lakini familia yao sio nzuri. Kwa nini umeenda kuchukua mwanamke pale? Kote kwa hiyo kijiji kizima hichi wewe hujaona mwanamke ni nyumba ile.
Mama, mimi yule mke ndio niliyompenda.
Nakwambiaje? Mimi simtaki.
Ilikuwa hofu yangu tu.
Ni kweli kaka.
Ila daktari alinishauri vitu.
Nini tena?
Ili tatizo langu kusema ni kubwa. Na yeye ili nipone ananiambia niende hospitali kubwa au nje ya nchi.
Da.
Ila alinishauri, aliniambia nitumie karanga, mhogo na mbata.
Ndio. Zile mbata zile mbata zile.
Ehe, alafu na alikasusi.
Washa he. Alkasusi kaka.
Kabisa.
Hakika hapo nifurahi kabisa. Tena alkasusi ili mujarabu kabisa. Kuna dawa yoyote ambayo inaingia alkasusi. Yaani kati ya muhogo, nazi, sijui mbata.
Wacha.
Yaani alkasusi ndio kiboko kaka. Ukija pale kwangu, ichupa zima kaka nakuwekea ndi. Kunywa mpaka useme basi.
Masiala msintanie.
Mewe vitu. Tatizo lako litakuwa limekwisha moja kwa moja. Na nyingine kuongezeka kaka. Na ule mtoto wa pweza. Yaani ukitumia ule mtoto wa pweza, umerudi mpya kaka kama umezaliwa sasa. Alafu kwa sisi watu wa pwani, hasa supu ya uono.
Msintanie.
Ni nzuri sana kaka tena. Uono utele baharini. Utele Kasera, Sare, Kipumbwi, Pangani, Kigombe, Maboza, utele kaka, uono umejaa.
Wacha. Uono.
Kaka.
Oya, wantia moyo jue.
Kaka mimi si mwanao. Tumetoka kuanzia chini kaka mpaka tulifikia hapa. Kwa hiyo siwezi kukutupa mwanangu.
Ila sikiliza. Ila mimi naomba liwe siri. Sawa, usimwambie mtu wowote.
Kaka, kifua ninacho cha mbele na nyuma. Siwezi kukuangusha kaka yangu.
Ndio maana mimi mtaa wote huo, ndio maana mimi napendaga swaiba yangu. Yaani sana sana swaiba yangu ni wewe, hakuna mwingine.
Mimi najua kaka, yaani mimi najua. Kwa hiyo wala usiwaze kaka.
Sawa.
Siri yangu, siri yako. Lako langu, langu lako. Tuko pamoja kaka.
Naona eh?
Inshallah Mungu atafanyaje? Atafungua.
Mwanangu, ule mtoto fundi mwanangu.
Baba anajua.
Baba.
Baba wewe unaweza baba.
Sema ujue nini? Huyu mwana pia anazingua huyu.
Ah, jamani mwongo huyu.
Ujue mshikaji kapoa sana mwanangu.
Nachekaga tu.
Oh, na huo sio wanaume. Wamejisa mahereni tu kuja kuongea vitu ambavyo hata havipo.
Gengeni.
Hey. Jamani amekuja. Jamani, salamu alaykum.
Ah, salama.
Ay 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 jamani.
Niambie.
Safi.
Bakai.
Hebu niwekee viazi nusu.
Viazi nusu.
Una baya baba.
Viazi nusu.
Oya, Bakai, nipe kazi mwanangu hiyo.
Yaani kwanza jamani nahudumia.
Una baya baba.
Nahudumia. Ya. Viazi nusu.
Niwekee viazi nusu.
Wewe chukua vyote tu. Viazi wewe chukua.
Bakai, angalia atakushinda.
Mama chukua vyote.
Naomba viazi nusu.
Chukua vyote, chukua vyote.
Niwekee nyanya.
Okay, chukua na pilipili hoho. Chukua mama.
Jazie jazie.
Mwaka huu mtaisoma namba.
Bakai.
Hamna cha Bakai hapa. Chukua vyote. Na nyanya hizi hapa tano.
Jazie, niwekee na nyanya.
Nyanya nakupa mama, we nakupa. Yaani hili genge lilianzia huku. Miaka mitano nikanalo hili hili.
Niwekee hoho.
Lakini haliende na ngogwe.
Oya Bakai, niachie kazi hiyo Bakai.
Hakuna kazi.
Niwekee na bamia.
Tulieni basi.
Oya, oya.
Niwekee bamia.
Bamia ziko wapi?
Oya, angalia, angalia mwanangu.
Unajua dada,
Vitunguu si vipo?
Oya.
Niwekee vitunguu.
vitunguu vipo.
Niwekee vitunguu.
Dania vitunguu hivi hapa jamani.
Bakai.
Mama Na nini?
Niwekee kabichi.
Kabichi, spinachi, mchicha.
Niwekee na ile mchicha.
Wewe dada unajua siku ya kukwambia ni wewe chukua. Hata ukinitaka na mimi unitaki. Naweza nikaingia huko.
Si hela hiyo.
Kumbe sitoshi.
Hela hiyo.
Hela ya nini wewe?
Nipe mzigo wangu.
Mzigo eh? Wewe unaenda?
Anaenda.
Karibu bwana.
Haya, bye.
Jamani, bye.
Toto eh.
Mama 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 mama.
We.
Bakai.
Ujue mwanangu mimi sielewi ujue.
Eh, ayo.
Sio hivyo mwanangu, sikia sasa.
Tuzinguana unajua dakika za mwisho.
Ayo.
Tulia mwanangu, umeona?
Haya bye.
Sasa vipi mwanangu wewe?
Tulia baba, vipi baba? Tulia kwanza. Oa, tulia mwanangu.
Ah, sasa. Oya, kausha basi mwanangu. Tulia.
Tulia basi mchizi wangu, hebu tulia basi.
Sasa nitulie vipi sasa? Mimi nataka kachukue namba mwanangu.
Tulia basi mwanangu.
Nini?
Nini mwanangu?
Oya, oya.
Oa, sister.
Tulia basi mwanangu. Wewe vipi unatuvamia?
Oa, vipi? Tulia basi. Ah, vipi sister?
Haya vipi siwaelewi.
Oa, tulia basi mwanangu.
Tulia basi.
Oa, sikia sasa kuambia yetu sieleweshe muda, naomba namba yako basi.
Namba yangu ya nini?
Wewe tulia, angalia.
Oa, meni.
Sikiliza.
Tulia basi.
Oya, sikiliza mwanangu.
Oa, mwanangu mbona anatamia yusho?
Nyamaza basi. Tulia au sasa unaongea wewe ndio mtaka wewe.
Tulia basi.
Mtoto sina mke. Sema nini sister? Wewe ni mzuri sana, sawa? Ah.
We kaka, shika dabu yako.
Oa, sikia basi.
Nyinyi kina hebu niache.
Sikiliza.
Oa, sikia, zingatia basi namba wewe mwanangu.
Alafu tuheshimiane. Hamjui kama mimi ni mke wa mtu.
Eti mke wa mtu. Ehe.
Afu ujue demu, ujue mshamba kweli ujue.
Bwanako ni huyo ambaye anafuga nywele, sasa anafuga ng'ombe, anafuga nywele.
Nisikilizeni niwaambie. Bwana wangu mimi sio mshamba, ndo ananiweka mjini na naenda mwambia.
Cha mtu uliwa na mtu, chuma uliwa na kutu. Eh? Afu wewe nini wewe? Mbona wakiza watu mbona tunaona mbona anaruka tu naoni kibabe nini afu yani haipingi yani. Oa, tulia basi. Afu ujue nini wewe mume wako boya tu.
Bwana wangu mimi boya ndo ananiweka mjini mimi.
Boya ndiyo, kwani uongo sana.
Kaka samahani. Naomba usinivunjie heshima. Mimi siwajui nyinyi majambazi. Nyinyi majambazi, hebu niacheni.
Zingatia namba tu sasa.
Sikia amekwambia kitu, sawa.
Oa.
Nyinyi na naenda mwambia.
Nini mwanangu?
Kamwambie sasa wanafuga ng'ombe na wewe anafuga nywele.
Atawakomesha.
Utumbo ndizi afu aringa.
Sema ujue nini? Mwanangu umezingua mwanangu.
Mzingua nini babu, unafeli.
Yaani umezingua.
Wewe sikiza unafeli unajua mwanangu.
Kwa sababu ujue usingekuwepo demu ujue mwanangu mimi ujue angekubali ujue mwanangu. Sema unazingua mwanangu.
Wewe ndio mtaka wewe pa mtaani, wewe kama nani mshikaji wangu? Unaanza kuzingua zingua mshikaji wangu wewe boya nini?
Wewe mwanangu umezingua mwanangu. Boya mwenyewe. Alafu ujue nini mwanangu?
Hata usizingua zingua mwanangu.
Oa, sikia mwanangu ujue.
Wewe pimbi.
Ah.
Haya, haya vipi?
Mwanangu.
Haya vipi tena?
Yaani mwanangu umefeli.
Achana mimi.
Eh?
Afu acheka nini? Acheka nini mwanangu?
Haya.
Yaani mwanangu umezingua afu mwanangu acheka nini sasa?
Haya, niliwaambia hivyo vitu tuacheni sisi. Mkono mtupu haulambwi babu.
Hizo pigo za kishamba.
Ayeye.
Oya, sikiliza na unakuja. Basi sasa hivi acha dharau, sawa?
Ah, lakini si umekosa. Lakini si umekosa.
Makai.
Cheki mihereni.
Oa, sema ujue nini? Sema ujue nini?
Watu hawaangalii mikono.
Wewe mwanangu ndio umefeli mwanangu yani. Afu hizo habari za kishamba mwanangu.
Mambo ya kitaalamu yale, mwachie Bakai.
Hili genge lilija.
Afu mzungu, oya, ujue mwanangu umenifelisha ujue mwanangu wewe mwanangu ujue nimekumaidi mshikaji wangu.
Bwana wewe umefelishwa wapi?
Sister, oya.
Wewe kaka vipi?
Samahani kidogo basi.
Wewe ni kibaka au?
Hebu samahani, naomba namba yako basi. Mbona unakuwa mkali? Hebu naomba namba yako.
Wewe. Nani akupa kwanza ruhusa kunishika? Ustaarabu gani wa kunishika mimi? Yaani unanishika wewe kama nani? Unajua thamani ya mwili wangu wewe?
Usiwe mkali, sikia sister basi. Hebu zingatia basi ya kwangu 0623.
Wewe kaka una wazimu?
Hebu basi zingatia kwangu basi kama
Una kichaa wewe? Kacheza unakochezaga. Sawa. Yaani ukiniona mimi, ona kama umeona kituo cha polisi. Umenielewa? Chukua hamsini zako, usinizoee. Alafu wenzenu wanahangaika kutafuta kazi, nyie mnahangaika kutafuta wanawake. Yaani kazi yenu kukaa pale maskani na kutafuta wanawake.
sikia kwanza sister, ujue utapokuwa na mimi hapa katika hiki kijiji, kwanza utaenjoy sana. Alafu isitoshe, ujue hapa kijijini kuna visichana visichana vinanifuata lakini mimi sivizingatii, eh. Kwanza yani mademu wengi hapa mtaani wenyewe wananimind, sema mimi naona tu shamba. Alafu wewe mtoto mzuri namna gani vipi? Eh?
Nisikilize wewe kaka, koma. Tena koma, umenielewa?
Acha bwana. Alafu isitoshe HD mtoto mzuri nini?
Ishi hapo hapo. Kwa mkikaa pale vibarazani mnajiita ma playboy, si ndio?
HD mtoto mzuri namba mpya nini katika kijiji hiki. Kwanza ukiona mimi mwenyewe utaenjoy. Kwanza unanionaje? Hebu niangalie kwanza.
Wewe nisikilize, nisikilize wewe.
Kwanza nalizisha.
Nawasikia sana maneno yenu mnavyoongea. Mara o namba mpya, mara o kishepu kipya. Hivi mtaendelea lini hapa kijijini? Nisikilize kwa makini. Sasa wafuateni hao wasichana zenu wachafu, sio mimi. Hii namba mpya kama mnavyosemaga. Nitawanyosha vulana kama nyie hapa kijijini. Tafuta pesa, wanawake wazuri tunagharamiwa. Usione vyaelea ujue vimeundwa. Mshenzi wewe.
Eh? Leo nimeyakanyaga. Ila sio kesi, ujue nini?
Huu mtego leo umefeli. Ila na imani time nyingine lazima unase. Mimi ni wa kitsaa.
Shemeji karibu.
Asante sana, nimeshakaribia.
Nimekuita maana hapa kuna tatizo.
Ndio.
Mimi kule mjini na madeni sana. Nimekopa vikoba, nimekopa kausha damu, yani nina madeni chungu nzima shemeji yangu.
Wewe umeingia kausha damu,
Ndiyo shemeji.
umekaushwa, umebakia utumbo tu hapo.
Shemeji.
Salala.
Yaani vitu vyote vimechukuliwa ndani. Sina hata kitu kimoja, nimebakisha nyumba tu. Nikaona nichukue watoto nije huku kwanza. Nije kuuza angalau kama ni kiwanja au ile nyumba, ili mimi nikalipe yale madeni, kwa sababu mimi kijijini sitoweza kukaa, mimi mjini bado nakutaka. Lazima mimi nirudi mjini.
Mpaka umebakia huna kitu, unakuja kuuza vitu huku. Mimi nasema hapa hapauzwi kitu, katu sitoi ruhusa ya kuuza chochote.
Huko saiba mkubwa. Kutokana kwamba hizi mali mamangu mzazi pamoja na babangu walizichuma kwa pamoja. Alafu leo unakuja mama kusema kwamba nataka niuze sijui nyumba, niuze sijui kiwanja, ndio kitaka na usinizuie.
Unanikosea adabu, unanikosea adabu, unanibania pua mimi.
Sasa kukosea adabu mama, mambo gani unanifanyia hapa?
Kwa hiyo mimi nabana pua, si ndio? Unanikosea adabu wewe.
Hivi uko unajua kwamba uchungu wa mali ni nini usingeuza mama? Marejesho yako ya kufanya na tamaa zako uuze nyumba kiwanja. Hakuna kitakachouzwa hapa ndani.
Vidole na macho bwana wewe.
Wewe nyamaza, siongee na wewe. Mimi siko tayari kwa hilo.
Mimi kukaa hapa kijijini mwenzenu siyawezi. Mama, mimi nakusupport. Lazima tuuze vitu tuende zetu mjini. Maisha ya mjini ndio mazuri kushinda hapa kijijini, nishachoka.
Hebu sikiliza wewe.
Kwa kweli tumechoka.
Sikiliza wewe. Sawa. Mimi na mdogo wangu huyu hapa tumekaa kijijini miaka nenda rudi. Si maisha mjini hatuhataki. Nyewe mliozoea mjini, rudini huko, hapa hakuuzwi chochote.
Mtakaa machakani.
Yaani wewe kaka hata kumsapoti mama pia.
Hakuuzwi chochote hapa.
Atakayetoa ruhusa ya kuuza ni nani? Ni mimi. Mimi sitoi ruhusa kabisa vitu vya ndugu yangu kuuzwa.
Sasa shemeji, mimi nitafanya nini? Eh? Nyumba yangu naona huruma itauzwa.
Kwani mama, hela ulizokopa huko mjini umezifanyia nini?
Kwa hiyo pia unamkandia mamako.
Hilo lione vile nalo.
Alafu sikiliza nikwambie. Wewe ulikuwa unakula nini?
Nilikuwa nakula nini? Mimi niko kijijini, yeye mko kijijini nani mjini huko?
Kidogo tu mama nitumie ile mtoto wa kiume kabisa umejikaza. Mama nitumie hela, kumbe unakuja kula na mwanamke wako ovyo ovyo.
We. Acha zako wewe.
Ushasahau mamangu akiwa anachukua mikopo kule, akichukua tu pesa.
Sawa.
Mwanamke wako.
Kasahau, kasahau.
Alafu ajifanya leo kasahau.
Nyama.
Anza kupigia simu. Oh, mama nitumie hela, kumbe hajakula hela na mwanamke wako kijijini.
Mama, utasema sana, lakini hapa hapauzwi kitu.
Sasa shemeji, kwanza nina jambo jingine.
Aha.
Huyu mtoto wako huyu, huyu mtoto wako huyu anaishi na mwanamke ambaye mimi simtaki hata kumuona. Kwanza ukoo wake mama yake aliniulia mume wangu. Kwa nini unaishi na mwanamke yule? Wakati gani wewe unaishi na yule mwanamke?
Mimi ndugu yangu nilimpeleka mimi mwenyewe hospitali, amekufa kwa ugonjwa wa ini. Leo huu uchawi unatoka wapi? Mimi nabariki ndoa yao, waishi mpaka wafe hawa.
Karogwa huyo, ukimwangalia ni mzima.
Umerogwa.
Alafu na wewe.
Unajua nini wewe? Wewe unajua nini wewe? Wewe si mtoto mdogo tu. Unajua nini? Mimi siitaki ile ndoa, mimi siitaki.
Mama hao washarogwa, wewe ukiangalia ni mzima, kasharogwa huyo.
Umeona? Wamerogwa, wewe umerogwa, umerogwa.
Alafu wewe. Kipindi sisi twamuuguza hospitali, mama uko mjini wewe. Baba hakufa kwa ajili ya uchawi, hakufa kwa ajili ya kuuliwa. Ila baba ehe kabisa.
Na yule mwanamke bwana harogi yule, si tunamjua hapa kijijini, sio mchawi yule, mwamsingizia.
Baba alikufa kwa ugonjwa wa ini.
Shemeji wewe hujui. Shemeji wewe hujui, yule mwanamke ni mchawi. Ameniulia mimi mume wangu.
Hapana mama, hizo chuki zako binafsi mwenyewe. Usiseme kwamba kama ameuliwa, ni kwa Mwenyezi Mungu.
Ba mkubwa, mchawi amjua mchawi mwenzake. We ni mama yangu umenzaa kweli, ila mchawi anamjua mchawi mwenzake.
Hebu nyamaza wewe.
Wewe ulijuaje kwamba kamuua baba?
Wewe umesharogwa. Umerogwa ndio maana usikii chochote, usikii la wadini wala la mnajiswala.
Ukiangalia ni mzima.
Afu wewe.
Kwa hiyo mimi wewe wakuniita mimi mchawi, si ndio?
Kipindi cha sana, mshikeshike nywele.
Zina vumbi hatari hapa tutoka
Mako na dharau mtoto.
Oya, star yako huyo. Oh. Akujua kama Modric ndio star.
Hivi ajioshea kweli kucheza na mimi, yani hapa ona raha kilivyoteka. Yani kama yuko na Diamond. Kuna zile maslahi.
Hapo mnalo umesoma 4G hapo.
Yeah! Yani ajioshea kweli, yani sinaisubiria hatari.
Wadija na chini ya ndani.